Watu wa Tanzania wanadhani ni AI that Wakenya wanaweza ambia polisi time ya election, "Shuka chini, umebeba nini kwa bag?"
Mimi nawaheshimu, ujue nimekuja hapa nikiwa macho ya hawa watu. Yes.
Bagi na badili ndio ile pia. Kuna kitu kama karatasi zote ni nguo.
Gari yote
Hawana pahali ya kulala sasa, penye wanawekwa ndio wanaweka
Hata hizo tunaona tu ni kulalia.
Okay. Okay.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Kenya ndo nchi pekee ya Afrika wananchi wake yani kama wamepagawa hivi.
Kuna Afrika alafu kuna Kenya.
Kuna hii dunia ambayo tunaishi mimi na wewe, alafu kuna sehemu wamewekwa Wakenya.
Hawa watu nimewavulia kofia, nimewavulia ndala, nimewavulia kila kitu. These people are not scared of nothing. Nothing. Yo. Watu mnasema oh, sijui jeshi la Tanzania sijui nini. Hakuna, sisi ni waoga.
Sisi Watanzania kuna ile uoga yani tunaka uoga fulani ambao tunako. Sijui ni ile kuogopa askari. Yani tunaka sehemu fulani tumefungiwaga kimind yani hatusijaelewaga ni nini.
Kwa hiyo uogopi askari?
Ah, sio kwamba mimi nimetukana mtu basi. Ah, sijatukana. Sijatukana. Ila Mkenya ukimsimamisha, ukimwambia oya, ana uwezo wa kuongea anachokitaka.
Yeah, wabishi wale.
Wale wabishi.
Wanaandamana.
Na watu waliochanganyikiwa Pro Max.
Rada?
Guy! Yani we have world when you leave me and you, and we have place the Kenyan people is putting here.
Zile video mnaziona Kenya, ndugu zangu wa Tanzania, tunaomba msijaribu kuzifanya hapa nyumbani. Don't try it at home. Na Wakenya mkishuti video zenyu mhakikishe mnaandika hapo chini caption, Tanzanians don't try it at home.
Haki watu wa jumuiya wa mtiririko wasione hii. Watu wa mtiririko, huku ni Kenya, huku ni Kenya. Hawa ni wananchi wazalendo wanapiga search mapolisi. Mumeelewa? Huku inaitwa OLKALOU, OLKALOU, OLKALOU. Wanapiga search polisi, si polisi wanapiga search raia. Hapo ni opposite. Hapo ni kipande upande, opposite, si ndio? Ndio ni waelewe. So huku ni Kenya, huku ni Kenya, sawa? Huku ni Kenya. Huku ni OLKALOU. OLKALOU ni noma, ni hatari, ni danger guys. Hey.
Don't try it at home. Ni hatari sana. Mtanzania hawezi, Mkenya ndiye ana uwezo wa kumwambia askari umepita njia mbaya, nimesema urudi. Umepita njia mbaya, nimesema hapa upiti, rudi pale umetoka. Lakini hapa Tanzania, hebu jaribu kumwambia askari eti amepita njia mbaya, hata umwombe msamaha, hata upige magoti umwambie samahani bwana afisa, naona umepita njia mbaya, tuondokee tupite, au umepita njia mbaya urudi. Jaribu mwambie hapa Tanzania maskari, na kuambia utaishi kuhadithia kizazi chako chote. Kwa hivyo zile vitu wa Kenya wa Tanzania mnaona zikifanywa kule Kenya, hakikisha hautaifanya nyumbani. Don't try it at home. Na Wakenya mkishuti video zenyu hakikisha mnaandika Tanzania don't try it at home.
Running Kenya is a difficult job.
Na Kenya mna akili nyingi. Unajua kuishi Kenya tu ni form 6. Hata kama hujawahi kukanyaga shule. Yaani kukaa tu Kenya kuzaliwa form 6 tayari. Kwa hiyo kama utaendelea na masomo unaendelea kutoka form 6 na kuendelea. Ndio maana kuta kuna vijana wa standard 8 lakini kichwa yake Inawaka moto kuliko wa university. Kwa sababu kuzaliwa Kenya tu ni form 6. Ndio maana Kenya haaminiki mtu. Kenya haaminiki mtu. Kinachoaminika Kenya ni maiti, yaani iliyo kwenye coffin, kwenye jeneza, hiyo ndio inaaminika, na yenyewe hawaipi 100%, inawekewa ulinzi kwamba asije akawa alizimia tu alafu akainuka akatuibia hapa. Kenya kila mtu anamwogopa mwenzie kama mwizi, mwizi hivi, kama mwizi. Ndio maana sasa hivi mnakaribia uchaguzi, yaani kila mmoja mnamhisi mwizi, huyu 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 huyu, kila huyu huyu huyu.
Good morning. Who is feeling elated and jovial like me today? Good people, the wind has blown in OLKALOU and the anus of the chicken has been exposed. And there is an OLKALOU proverb I want to share with you. A chicken in the village may eat anywhere and everywhere, but at the end of the day, they know where they will lay their eggs. We all know what happened yesterday in OLKALOU, and congratulations to them for their emphatic victory. It was a landslide. UDA should stop sugarcoating things. It was a massive landslide by over 80%. But we need to be honest with ourselves. As much as we love Kikuyu hegemony, these people have taught us a lesson. If there is any community that is loved and hated in equal measures, it is the Kikuyus. And these Kikuyus, if they hate you politically, they will teach you a lesson. And if they love you, they will propel you to victory. The only mistake, and I reiterate, the only mistake, and I amplify it louder, that the Kikuyu community have ever done is punishing Uhuru Kenyatta by electing Ruto. That is where they let us down. But good thing, they have learned their lesson and they are willing to correct their mistake come next year. These people have taught us how voting should be done. Look at them. The sick, the old were ferried to go vote. Nobody was left behind. These people vote to the last man. And you can see the bitterness they have with Kasongo. Look at UDA. How much did they spend in that by-election? In fact, this by-election is proving to be one of the most expensive ever. Money was sunk into the billions. They were brought for boats. They were brought for transformers. They were given water tanks. Their houses were piped with water. Roads were being built. People were being given cash incentives of 5,000. Even yesterday, voting day, you were being given 500 shillings to go vote. But they taught Kasongo a bitter lesson. You can have all the money, but you cannot buy our vote. You cannot buy our conscience. And it is true. You cannot buy a Kikuyu. You can only rent them. But their price is exorbitant. Look at the things they were being brought for. Gas cylinders. Things that we have never seen in other constituencies. Look at Nyanza. Them, they are being given bows and arrows and stones to go cause chaos and anarchy. These people are being given gas cylinders. They are being given piped water, tanks. Their roads are being made. Look at our Luhya brothers. What did it take for UDA to win in Malava? They were simply given food. Luhyas need to change their tact. They have the numbers, but the problem is they think with their stomachs. They think with their stomachs. Check.
Karanga. Karanga. Karanga.
My Luhya people, borrow a leaf from the Kikuyus. Unlike the stomach, the brain will never tell you it's hungry. And again, decisions made by the stomach are always disastrous. You people need to think outside your stomach. You cannot sell your vote because of soda and bread, while other people are being given gas cylinders, water. In fact, those things, the development they took to Olkalou, it is their right. It is their right. That is why they elected an MP. It is their right. Development is a right. It is not a favor. It is not a privilege to be dispensed during an election. It is your right, your constitutional right. So good people of Olkalou, you took those things, but you made the wise decision at the ballot. People of Mbeere, you should equally be annoyed. The transformers that were taken from you and you voted for these people have been taken to Olkalou, but they have been rejected at the ballot. And one thing you have to understand, my people, Bob Marley once said, there are people who are very poor. The only thing they have is money, and that is Kasongo. I will not lie to you. There's nothing. This theory being peddled that Kasongo has never lost an election, oh, Kasongo is a shrewd politician, oh, Kasongo this. Let me tell you something. The only thing that is making Kasongo be on top of things is money. Remove money from Kasongo and you will see how useless the man is. Yes, remove money from Kasongo. And even these people who support Kasongo, they're not supporting him because they know he's the best person for this country. They're supporting him because of their stomachs. Kasongo solves everything with money. And he has mastered this ever since he joined politics. YK92, when they printed the 500 shillings, to date, he's gotten his way by using money, solving everything by money. And if you get the opportunity, kula, lakini kura msimpatie. Olkalou has emboldened people. Even me, I was losing hope, but I'm seeing there's light at the end of the tunnel. There's nothing ati Kasongo haezi tolewa. Kasongo atatolewa. And the formula is easy, my people. Come out early. Vote. Do not go home. Guard your vote. Elections happen at the polling station and end at the polling station. Whatever is tallied in the constituency is final. Wachana na mambo ya tallying center, Bomas na nini. Yao ni kutangaza, but at the polling station ndio muhimu. Protect your vote. We are in a digital world. Internet is no longer a luxury, it is a necessity. We are all connected. We have smartphones. Document everything. Any irregularity, document it and share it widely through the social media platforms. Share widely and extensively. And again, do not be intimidated by uniformed or ununiformed people. It is your democratic right to vote. And again, the law is clear and it is cast in law. You have a right to defend yourself. If these goons attack, defend yourself. It is allowed. Self-defense is allowed. But good people, Olkalou has shown us the way. We have 290 constituencies. Let us replicate what Olkalou has done come next year. Leave nobody behind. As long as you're a voter, whether you're old, whether you're sick, whether you're rich, whether you're poor, tall, short, fat or thin, we are leaving no man behind. Siri is the numbers. The numbers are what matter. Let us vote to the point the margin is huge. Even if they think of rigging, hawawezi. Look at what Olkalou did. 80% and above. Even if they rigged, they wouldn't have matched it. That's the way to go. But thank you, Olkalou. Kasongo must go. One term. Hey!
Watanzania tunawasemaga Kenya sana sana kuhusu kuongea Kiingereza. Oh, Wakenya wanajiona sijui Kiingereza, lakini Kiingereza sio kitu. Kiingereza wanaongea lakini sio kitu. Sijui vivi hawana lugha. Tusisahau ya kwamba tukienda shule sisi Watanzania tunaanza kufundishwa English language. Tunafundishwa namna ya kuongea Kiingereza kwanza, ndo tunaanza kufundishwa English course. Au shuleni kwenu hamfundishwi hivyo? Tunaanza kufundishwa English language, yaani jinsi ya kuongea Kiingereza, English lugha, Kiingereza lugha. Alafu ndo tunakuja kufundishwa English course sasa yenyewe, English yenyewe. Amuoni kama vile kama tunachelewa, si tupo nyuma? Umuhimu wa Kiingereza mmeuona. So Kenya wako mbele ya muda. Tusikatae, lakini pia Kenya wametuzidi kitu kingine. Kenya kama Kenya wanaongea lugha zote mbili, Kiswahili na Kiingereza. Wanaongea Kiswahili na Kiingereza. Wewe una lugha zako sijui tatu nne, lakini zote zingine ni za kilugha cha nyumbani kwenu. Sijui Kichaga, sijui Kinyakyusa, sijui unaongea cha huko ndani ndani. Alafu ndo una Kiswahili pia. Ni wachache Tanzania wanaojua Kiingereza. Wanaojua English ni wachache mno. Hata kama Mtanzania anajua English, basi huyo amesoma mpaka chuo huko, na yeye kasoma, lakini alichoambulia tu shuleni ndio hicho Kiingereza tu basi. Na kwa sababu asilimia kubwa ya Watanzania wanasoma ili wajue kuongea Kiingereza, na ndio maana Mtanzania aliyesoma akijua Kiingereza anajiona amemaliza kila kitu, nyewe wengine anawaona takataka. Waliosoma Tanzania wanadharau, wanadharau. Lakini kwa wenzetu Kenya kuwa na elimu ni kawaida, kwa sababu hata muuza karanga Kenya, muuza udufi Kenya amesoma mpaka chuo. Lakini sisi Tanzania li mtu likisoma mpaka chuo limemaliza, linaona haliwezi kufanya kazi zingine tofauti na kazi ya kuajiriwa. Kama nadanganya mseme. Kama nadanganya semeni. Yaani Mtanzania aliyesoma anajiona hawezi kufanya kazi za kawaida za watu wengine wanazozifanya. Na ndio maana Tanzania waliosoma ndio maskini wengi kuliko ambao hawajasoma. Kwa sababu maskini aliyepo Tanzania hachagui kazi. Kazi 2000 anapiga, kazi 10,000 anapiga. Huku yule aliyesoma anasema, oh, mimi siwezi kufanya hizi kazi, hizi kazi ni za hawa. Hapo mwezi mzima hajapata kibarua chochote kile. Okay, yule ambaye hajasoma kapiga vibarua vya 5,000 5,000 mara 10 mara 20 kwa mwezi, si amemzidi hata hela? Okay, yule ambaye hajasoma Tanzania amepanga, anakaa kwake, ana mke na mtoto, analisha familia. Aliyesoma anakaa kwao, anasubiri ajira, akipata hiyo mshahara wa kwanza ndo mpeleke akapange, akanunue kitanda chochote. Amuoni mnavyochelewa kimaisha? Ni kama anaongea kuwakandia, lakini ndo mlivyo. Akili za Kitanzania ndo ziko hivyo. Maskini wa Tanzania wanaupenda umasikini. Wanaupenda umasikini kutokana na dharau ya elimu waliokuwa nayo. Leo ndo siku nimeongea ukweli kabisa, ukweli ule wa ndani kabisa, japo kila siku naongeaga ukweli. Watanzania mnadharau, ukisoma unadharau.